Yo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline ni kile ambacho kinaendelea kati ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, pamoja na mwanadada Sishikiki, moja kati ya wanadada ambao anazidi kumake headline kinoma noma this time around kutokana na issue ambayo imekuwa revealed siku ya tarehe 15 ya mwezi Machi ya mwaka 2022 ikimhusisha mwanadada Sishikiki pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya kijana ambaye amekuwa akitake over this time around kwenye game na muziki wa Bongo Flava kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, the way ambavyo amekuwa akivifanya kwa uweredi mkubwa, na amekuwa anahakikisha na upeleka kule ambako mziki wa Bongo Flava unastahili kuweza kufika. Sasa I think you already know what it is. Kaa karibu na mimi nataka nikusanue kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Kajala pamoja na mwanadada Sishikiki. As we all know kwamba Sishikiki ndiye mwanadada ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima HARMONIZE, kutokana na kile ambacho kiliweza kutajwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 2023 kiliweza kudhihirisha wazi kwamba HARMONIZE yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye pia ni mfanyabiashara na mwanamitindo, lakini socialite mzuri tu kutokea hapa ndani mipaka 244 Bongo Tanzania, lakini harakati zake amekuwa akifanyia kipande cha SA kwa maana ya South Africa. Lakini pia mwanadada Kajala, moja kati ya wadada ambao tumewafahamu kupitia katika kiwanda cha Bongo Movie, huku akiwa amefanya vizuri kwenye movie ya Kijiji cha Tambua Haki ambayo ilitoka mwaka 2010 ikiwa ni movie ya marehemu Stephen Charles Kanumba. Ndicho kitu ambacho kilifanya sisi tuweze kumjua Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi wakipenda kumuita mtu wa Jim Jim, wengine wanapenda kumuita Mama Pau pia. Sasa nitakusogeza na kila kitu ambacho kinazidi kuhappen kati ya wawili hao, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama tulishajiunga na sisi na leo unyama wote mkali ambao unastahili kuweza kuupata kutoka kwetu. Nazungumzia Tinga namba 1, sisi kama Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, kunavyo vitu vingi ambavyo unajua kwamba unastahili kuweza kuvipata kutoka kwetu. Nitabidi nikusane navyo kama ambavyo nimekuomba kwamba mwishoni mwa video hii usisahau kuna kama na comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, vitu ni vingi, muda ni mchache, na najua vitu ni vingi as I told you before. Itabidi uendelee kukaa karibu na mimi sasa niendelee kukusanua na kile ambacho au unastahili kuweza kukipata. Bana, vitu ni vingi, muda ni mchache kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Itabidi niwe nakusanua na endelea kuwa karibu na mimi. Kabla sijaweza kufika mbali, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutokana na mipaka ya 244 Bongo Tanzania, lakini wanetu kutokea pia ndani ya mipaka ya 256 Uganda pia amekuwa ni wana ambao mko mkishow love like nobody's business. Wanetu kutokea Kenya 254 ni wana ambao tuna appreciate kile kitu ambacho mko mkikifanya, most especially the way ambavyo mko mna support na mnahakikisha sisi tunazidi kusogea na kuweza kufika kule ambako tunastahili kuweza kufika. Sasa sisi tunazidi ku appreciate mchango wako, the way ambavyo umekuwa ukituchangia na kuhakikisha kwamba sisi tunazidi kusogea. We do say thank you for each and everything. We do appreciate your love. We do say thank you for your support. Love lenu inatufanya sisi tukijifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea vile vitu ambavyo umekuwa unastahili na una deserve kuweza kuvipata kutokea kwetu Tinga namba 1. Sisi kama Elly Media, watu ambao tumespecialize sana kwenye kukuletea taarifa zote kale ambazo umekuwa unastahili kuzipata kutokea Tinga namba 1. Sasa moja kati ya story ambayo watu wengi hawakuwahi kuifahamu hapo awali ni kwamba mwanadada Kajala Frida ambaye ni ex wa msanii HARMONIZE ambaye waliachana, wamekuwa on and off kwa mara kadhaa. Waliachana kwa mara ya kwanza, lakini pia wakarudiana, lakini baada ya kurudiana wakawa wameachana tena. Hichi ndio kitu ambacho kimeweza kuonyesha wazi kwamba wawili hawa pengine hawataweza kurudiana tena maishani mwao kutokana kwamba kila mtu ameweza kuonekana na weakness kwa mwenzake kutokana na kitendo cha ku break up kwa mara ya kwanza, lakini pia kureunite na ku break up kwa mara ya pili na kureunite tena. Itakuwa ni swala gumu kuweza kureunite tena kwa mara ya pili kutokana kwamba imeshadhihirika wazi kwamba pengine watu wao nyota zao haziendani na pengine hamna mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo ilikuwa imekaririwa hapo awali. Sasa ukiachana na vitu vingine, lakini tukabezi sana kwenye upande wa Kajala Frida, ni kwamba ana ukaribu mkubwa na mwanadada Sishikiki na urafiki wao unadaiwa kuanza mwaka 2020 pale ambapo walikutana kwenye audition ya Ramata ambapo alikuwa anaandaa movie ya Jua Kali. Kulikuwepo kuna audition ambayo alikuwa ameiandaa Ramata, lakini pia mwanadada Sishikiki ni mmoja kati ambao waliweza kufika kwa ajili ya kuweza kuwa audited na kuona kama anaweza akasailiwa kuweza kujiingiza kwenye kipande kizima cha movie, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo yalikuwa planned to be. Hapo ndipo urafiki wao ulipoanza, na ukipita katika mitandao ya kijamii most especially Instagram, ukapita Facebook, na ukaenda kwa Google pia utakutana na picha kadhaa ambazo zinawaonesha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim akiwa pamoja na mwanadada Sishikiki socialite kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Hicho kitu ndio kitu ambacho kimeweza kudhihirisha wazi kwamba kuna ukaribu wa kutosha kabisa ambao upo kati ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim pamoja na mtu mzima Sishikiki, mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule hitmaker wa ngoma ya Single, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ya KMW. Mpaka this time around nazama mitamboni. Ngoma yake ya Single, moja kati ya ngoma ambayo imetengenezwa kwa uweledi mkubwa, ni moja kati ya ngoma ambayo imekaa namba 13 on trending kwa trending tab ya ngoma ambazo zinafanya poa Shazam kwa kipande cha Nigeria, lakini kwa Zambia imeshika namba 1 kwenye upande wa Shazam. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kukimbiza kibongo bongo, na Kenya bado tuko nyuma kwa upande wa kuweza kutumia mtandao wa Shazam, lakini this time around hii inadhihirisha wazi kwamba pengine huenda ngoma ya Harmonize inazidi kuwafikia watu wengi duniani kutokana na digital platform the way ambavyo inazidi kuifanya iweze kwenda viral sana na kuweza kupata mapokezi makubwa nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kwa nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo unajua una deserve kuweza kuvipata na wengine pia wana deserve kuweza kuvipata kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukifanya hivyo kuhakikisha tunakuletea ule unyama wote mkali ambao unastahili kuweza kuupata. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma na unyama utakuwa ni mwingi, pia utakuwa umetisha na kila kitu kitakuwa kimeenda as planned to be. Nategemea maoni yako kisha kwenye comment section, tutaweza kukujibu muda huo huo kama ambavyo tumekuwa tukifanya now and then, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na kuhakikisha tunakuletea kile kitu ambacho mko na deserve kukipata kutoka kwetu. Nazungumzia sisi Tinga namba 1 kama Elly Media. Shout ziende kwa wanetu ambao mko mkitusupport. Nazungumzia Kafasi Nkolonga, Mr. Sinia, Bia Mungu Nene na wengine wote ambao mmekuwa mnahakikisha mnatusupport. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.